Bible and a pen to write this down. Niseme nimeokoka, Yesu Kristo ni Bwana, amenilinda na kunihifadhi, kwake nimepata kuwa salama, kwake niko na kimbilio na tumaini la uzima. Four tests in life, test nne za maisha na za huduma. Wito. When you talk about test, ni kumaanisha kwamba ni mtihani, na mtihani wowote mfalme ameandaliwa, Mungu anatamani tuushinde. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa shule ukapewa mitihani mingi, na wengine hata tulikuwa tunapotea kama wanafunzi, lakini finally hata ukipotea unajua kwamba umepewa hiyo mtihani ufanye, ujaribiwe upite. So katika maisha kuna mitihani, test, na katika huduma pia, Samson, kuna mitihani. Bwana Yesu asifiwe. Na hii yote mitihani Mungu anatamani tuipite na we may overcome, win and be victorious. So test number one, najua hatutakaa sana. It is the test of the valley. Called the valley, the test of the valley. The test of the valley. The test of the valley. This is the test that will put you in a situation to see your seriousness. Maisha, your seriousness. Your seriousness is tested in the test of the valley. Do you mean it? Kile ambacho unafanya kwa maisha unamaanisha? Are you committed? Your commitment is also tested. We call it the test of the valley. Sometimes unapitia jambo katika maisha na unaambia Mungu, kuanzia leo nitakuwa mwaminifu. And God is waiting to see kile ulisema, je, unatimiza? Unaambia Mungu, mwaka huu nitakuwa mwaminifu. Mungu anatazamia aone your commitment. Are you serious with it? The test of the valley. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu Hakuna nadhiri kumwambia Mungu, Baba, nitakuwa mwaminifu. Nitakuwa
Aone, did you mean it? Ama ni ile lip service, huduma ya midomo, huduma ya lips, lip service. Bwana Yesu asifiwe. God looks at your commitment. Kuna mtu amesema kwamba anasema anaweza sema kwamba this year I want to serve God. Mungu anatazama aone, are you going to pass that test? We call it the test of the valley. Did you mean it? Were you serious about it? Hata kuja kwako kwa kanisa na huduma hii unamaanisha ama unasema hey, twende tukapitisha wakati ama twende tuka fulfill program? Mbele za Mungu, can you pass that test? Akitazama moyo wako, anaona commitment, anaona mtu ambaye anamaanisha, ama anaona tu mtu ambaye amesema "Ah, wacha muda upite." The test of the valley. Na hakuna mtu hapitii katika hiyo jaribu. Umesema katika maisha, I want to start Unataka kuweka biashara. What are you doing to add that? Unafanya nini kuhusu hiyo ambayo umepanga? The test in life and ministry. Kwa maisha unajaribiwa, na kwa huduma na karama na mwito ambao uko ndani yako unajaribiwa. Kuna gift iliyo ndani yako, na Mungu akisema, nitaanza kuipa sasa, nitaanza kutumikia Mungu, nitaanza kuonekana, nitaanza kujitokeza. Lakini mwaka mmoja unaisha, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, bado hujatokea. Hujatokea. The test of the valley. It is a testing ground to purify your faith. It is the test of your faith. Ndio imani yako iweze kuchungika vizuri, iweze kutokea vizuri. Did you mean it? Are you committed about it? Na sometimes wapendwa, unaweza pitia hali ngumu in that test. Mungu aone kama huyu mtu nikimtingiza kidogo bado ataendelea kuniabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuseme amen kama tunaelewana. Jambo likuja tu kwa maisha. Hataki likuja, lakini kama ni la kutengeneza, silikuja tu tutengeneze. Likuja tu. Mungu akitaka kujua kwamba ile agano ulisema kama ulimaanisha kwa maisha na kwa huduma. Makubaliano mliofanya naye, aone kwamba ulikuwa serious. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba tupite hii test katika jina la Yesu. Kwamba hata kama jambo litakuja na kutufinya, bado msimamo ni ule. Haleluya. Sitakosa ibada, sitakosa kuhudumia Mungu, sitakosa kutumika kwa madhabahu. Bado unarenga, hautoki pale. Watu wengi wametoka kanisa, wanakaa kwa manyumba. Tulikuwa na mwingine hapo on Thursday kwa kanisa ingine. Mimi pastor, mimi niko na mwaka mmoja na nusu huwa ninaombea kwa nyumba. Ukimtazama ako na upendo, lakini hataki kwenda kanisa. Na kanisa ni mingi. Nikamwambia wacha nikukanye mbele za Mungu. Usiache watu pahali wanakutana. The gathering. Nikamwalika leo hapo kuja. Bwana Yesu asifiwe sana. So kuna watu wameacha kanisa wako nyumbani. Na utasikia kwa mitandao wakisema sikuacha Mungu, niliacha kanisa. Lakini in the beginning walikuwa na agano na Mungu. Na Mungu anatazama aone kama vile mlikubaliana, kama bado unashikilia. Hali inaweza kuja ngumu, lakini hali inakuja ya kututengeneza. Nilikuwa ninaona matunda vile huwa inafinywa ndio itoe juice nzuri. Haya, sikiza. Ukitaka juice lazima tunda lifinywe vizuri. To be squeezed. Litoe juice nzuri. Wale ambao hupenda kunywa maji ya ndimu, lazima hiyo ndimu ifinywe mpaka isiache kitu, itoe maji yote. So sometimes kuna hali inakuja inatufinya. We are squeezed. Tutoe kitu kizuri mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu maisha ya wokovu Yesu hakutuahidi kwamba ni mteremko. There will be tribulations, lakini amesema kwamba be of good cheer, I have overcome the world. Kuna mambo itakuja ya kutusqueeze. Ukishika chungwa wewe kwa blender, unataka juice itokee mzuri, unai blend mpaka inakuwa imeisha. So sometimes tunafinywa, si kwamba tunataka tumalizwe, lakini Mungu ameallow hiyo ndio tutoe ile juice mzuri ya huduma na maisha. Semeni amen. Tutoe kitu ambacho kitatumika si kwako peke yake, hata kwa wengine.
Watasaidika. Hallelujah. The best juice comes through squeezing. Lazima tukubalie kwamba the test of the valley, kuna mambo itakuja. Hata vile tulikuwa tunasema last time, unajiandaa vizuri the whole week kuja kwa kanisa, lakini Saturday usiku unapigwa na auntie anatoka ushago, nakuja kesho tukutane. Siku ambayo umepanga kuja kuabudu, anakwambia anakuja Sunday ndio na ako kwa njia. Wageni, simama Jimmy, huwa unapokea wageni. Wanakuja Sunday wengi na umepanga hiyo siku. Leo unataka kujiachilia mbele za Bwana. Sasa wamama mnakuwa na wageni wengi, sisi hatutembelewangi sana. Lakini wamama mko na wageni wengi especially Sunday. Na hiyo wiki yote hawajaongea. Lakini wanasema Sunday tutakutembelea Mama Wangari. Si unajua wanatoka Kitengela na pengine. Lakini hiyo wiki ulikuwa umejitakasa, unataka ingie kwa ibada mapema, mambo inatokea. So mambo kama hayo hukuja na ingine ina test imani yetu. Lakini ni vizuri mgeni aambiwe, tafadhali kuja Monday. Sunday ni siku yangu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na si wengi husema hivyo. This is pastor. Wageni wakipeana date ya kuja kwetu, ndipo nita take over hiyo, nipatie hiyo simu niwaambie leo, kesho Sunday tuko busy, kuja nyumbani tukule na tusherehekee, kwa sababu huwezi fananisha leo na siku zingine kama vile Monday. So Sunday unajitakasa, unajiprepare kwamba utakuwa mbele za Bwana. Na watu wengi wamekwazika, unakuta Sunday ndio wako busy, na si busy ya kazi. Kuna busy ya kujipea na kuna busy ile ya najulika. Tunakuwa busy sana, lakini Monday to Saturday watu wako available. Ni Sunday mbele za Mungu tupate. So kuna mambo itakuja ya kutujaribu. Yesu anaambia Petero kwamba nimeona shetani ameomba ruhusa akupepete kama ngano, lakini Yesu akamwambia, lakini nimekuombea. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anatuombea leo. Haleluya. Lakini nimekuombea kwamba utakapopita hili jaribu ukuje utie ndugu zako nguvu. Haleluya. Kuna jambo mpendo unapitia saa hii na maybe mchungaji hajui, lakini nikwambie Yesu anakuombea. Ndio hii test of the valley uweze kupasua, uweze kushinda. Nilikuwa ninaona dhahabu pia inapitishiwa kwa moto. Dhahabu inapitishiwa kwa moto ndio itoe the best. Hata kahawa, tunasema kahawa kuna grade 1 na maybe 2. So unakuta kwamba the grade 1 lazima ipitie kwa processing kali kuliko ya kawaida, ndio itoe kitu kizuri. Hallelujah. We call it the test of the valley. Na tunaona Yeremia akitumwa kwa nyumba ya ufinyanzi, anatengeneza nyungu. Biblia inasema kwamba mfinyanzi yule wa nyungu anazitengeneza. Lakini verse 4 inasema, chapter 18, technician. Jeremiah 18 verse 4. Lakini akiona nyungu ambayo ametengeneza haijatokea vizuri, Biblia inasema alikuwa anafanya nini? Anaivunja, anaiharibu, anatengeneza upya. Bwana Yesu asifiwe sana. It is the desire of God kututengeneza upya. Amen. Kuna mambo ambayo hutokea kwa maisha na unakuta kwamba haimpendezi Mungu. Mungu anaenda kila siku utamani kututengeneza. Kuna vitu ambazo ni sharp, sharp edges zinaweza kukukata. Unakutana hata wakati unatengeneza kisu ama vitu za nyumbani kitchen unazitengeneza vizuri, lakini pahali ambapo ni sharp unapatengeneza pasikudhuru, pasikukate. So hata sisi unakuta kuna vitu huwa tunatoa ndani yetu ni sharp. Ulienda hapo ukadanganya, Mungu anatamani hiyo aikate. Ulienda hapo kiburi ikainuka, Beatrice. Mungu anatamani akate hiyo ndio atutengeneze.
Twende part 2, the test of the mountain. Wewe ongeza na sauti kidogo. The test of the mountain. Number 2. This is when you feel successful. Wakati unasikia kwamba umefika. Kwa wageni wale wanaingia saa hii, tunaongea kuhusu test in life and ministry. Majaribu ya maisha na ya huduma. Number 1 is the test of the valley. Number 2 is the test of the mountain. When you feel you have achieved. Unasikia kwamba mimi nimefika. Mimi niko na kila kitu. Mimi nimekuwa successful. What does God require of you? Wakati umefika hapo. Watu wengi huslide away. They drift away. Kwa sababu wameona wamepokea kile walitamani na kuwa nacho katika maisha. Unaona kwamba mtu amekuwa mzuri kwa kanisa, lakini akipata gari ile inaitwa Juke kama inaitwa Jeep. Marion. Tunakosa Marion. Haleluya. Ukinunua suti hatukupati sana. Ukinunua nguo mzuri ni kasherehe. Sana unatukujia na vest na t-shirt. Unaona? Ni wakati kiburi kinaanza kuingia. Kwa sababu umesikia kwamba umepata yote. Mungu anakutazama. Aone wakati utakuwa nayo, wakati mambo yote itafanikiwa, are you still the same person? Wewe ni yule yule ambaye alikuwa anavunjika vunjika mbele za Bwana, ama umebadilika? Na niwaambie wapendwa, hii test watu wengi hawapiti. Biashara ikienda iende mzuri. Patricia, ninaona tu message kwa simu. Pastor, leo sitakuwa. Kwa sababu biashara imeshika. Unajua? Kupatikana inakuwa ngumu. Na si kwamba huwezi get time. Ni kwa sababu sasa mfuko uko sawa. Ukilala unasikia uko na amani. The test of the mountain. When you feel successful, you lose self-control. You start being controlled by pride. You forget the agreement with God. Unasahau pahali mlikubaliana na Mungu. Mimi naomba hata tukipata pesa tuendelee kuwa watu waaminifu mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu ambao wanaweza abudu. Haleluya. Hata kama ni kulala kwa sakafu na kupiga magoti. Unajua sometimes unanunua nguo nzuri, lakini unasikia ninaiwekelea hapa ichafuke. Amen. Unaweza kuja hata na kitu yako ya kuwekelea magoti kutoka nyumbani. Sababu hutaki hiyo nguo. Samson, gusa uchafu. Mungu anatazama. Kwa sababu pride huingia very fast, very fast. Very fast. Na si pastor ana test watu. Mungu ndiye anakuangalia. Huyu amepata mali. Bado ananiabudu. Bado atakuja kwa ibada. Bado atapatikana kwa kesha. Atapatikana kwa maombi. The test of the mountain. If God blesses you, will you still remain a faithful member? Will you still remain a faithful follower of Jesus? Na kwa sababu najua Mungu anatubariki. Ah, haleluya. Hili kanisa Mungu anatubariki. Semeni amen. Tutakuwa tukisema hii kiti ni ya yule mama. Ako wapi? Lakini najua hiyo haitapatikana hapa. Katika jina la Yesu. Tukiangalia hivi tunaona Baba Jimmy hapo, tunasema haleluya. Tukiangalia hivi Beatrice na gari iko pale nje. Si ndio? Imetulia pale. Anangojea mpaka ibada hii. Tunafika hapo katika jina la Yesu. Na Mungu akitufikisha hapo, tujue wapendwa, tuko kwa jaribu. Tuko kwa jaribu. Kuna mwimbaji mmoja wa nyimbo za Kikuyu ambaye sitataja. Alitoka kuwa mwanajeshi, akajoin, akaanza kuimba na kuhudumia Mungu. Na wakati mmoja tulikuwa tumeenda conference, wakati huo tulikuwa tunazifanya Nakuru.
Shinas Boys. Huyo mtumishi akakuja na suti ya velvet ile ya miro miro shahidi. Ile unaguza hiyo unasikia tu manyoya. Na nakwambia alikuwa analala chini. Anaabudu. Sasa mimi nikiwa na shati peke yake na trouser haijafanana na koti. Mimi kazi yangu ni kutembea tembea tu nikiomba. Lakini huyu mtumishi amelala chini anaabudu, gari imelala imekaa pale, suti unaiona. Ah, Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni kitu ambacho kinakuita kwa mkutano. Unasema hata Mungu mimi ukinibariki bado nitakuwa nanyenyekea. It is a test. We must pass it in Jesus' name. Bwana Yesu asifiwe. So, when you read Deuteronomy chapter 6 verse 10, tulisomewa na Mama Kamau. Mama Kamau alitusomea hii. Deuteronomy chapter 6 verse 10. Technician. When the Lord your God brings you into the land he swore to your fathers, to Abraham, Isaac, and Jacob, to give you, a land with large flourishing cities you did not build. Huh? Verse 11. Houses filled with all kinds of good things you did not provide, wells you did not dig, vineyard and olive groves you did not plant. Then when you eat and you are satisfied, verse 12, be careful that you do not forget. Amen. Be careful that you do not forget the Lord who brought you out of Egypt, out of the land of slavery. Hallelujah. Mimi nakumbuka nilikuwa ninaishi nyumba moja ya mabati. Na sikuwa na kitanda, nilikuwa nalala naweka mattress chini na ninasikia niko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo nyumba haikuwa na deposit, lakini nilipa 2,000 na nikakubaliwa niingie. Majoyo. Kuna wakati tutakuwa tunaulizana maswali ile forum, open forum. Tunauliza kila mtu ulianza aje maisha. Na mtu anapeana story yake. Baba Jimmy, tunaanza na wewe. Baba Jimmy, wakati ulikuwa young, how was life? Anatia vijana wengine nguvu. So sisi vijana siku hizi wewe hawajui mambo mengi. Kuna wakati tulikuwa nako kwa nyumba, lakini ilisumbuka kwa sababu panya zilikuwa mingi sana. Huwa ninataka kushuhudia hiyo. Na zikakuwa mingi kwamba zinaweza hata pitia juu yako. Unajua sasa uko chini ya mattress au kwa kitanda hii. Hauoni usingizi. Na nikajua kwamba hii ni chanzo, hii ni beginning. Kuna pahali Mungu anaipeleka. Bwana Yesu asifiwe sana. So do not forget pahali Mungu amekutoa. Do not forget. Haleluya. Tusisahau wapendwa, wakati tutapata manyumba, tutanunua magari, tutatajirika sana. Tusisahau katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona watu wamesahau na Mungu, watu ambao wamekuja kwa kanisa wakafanya harusi kubwa, lakini baada ya harusi hawapatikani. Nimeona wengine wamekuja wamepata magari, baada ya kutajirika hawapatikani. Bwana Yesu asifiwe. Na isiwe kwetu sisi katika jina la Yesu, tutakapobarikiwa, hata kama ni kijana, utakapofanya harusi kubwa, maana harusi zitakuwa mingi hapa, hata wakati utaifanya, usisahau pahali Mungu amekutoa. Sema amen. Number 3, the test of waiting, jaribio la kungojea. Kama vitabu, kupe kalamu. Kuna kitabu. Usiweke kwa akili. If you can write the best. Usiweke kwa akili. Patricia, wewe nitakununulia kitabu na kalamu wewe. Toa toa. Kuna watu nitanunulia kalamu. Alimu. Alimu pia wewe nitafanya hiyo harambee. Kalamu na kitabu.
Naandika pahali. It's very important. Very important. My sister, usijishikanishe sana. Legeza mikono. Haya, the test of waiting. God has blessings for us. Ako na baraka ametuwekea Mungu. Zingine tuko nazo already. Na kuna zingine anaenda akitupea. Na kuna wakati Mungu atakuahidi kitu na usikie kwamba hakika huu ni mwaka wangu wa mavuno. Mungu anatamani tuwe na roho wa kungojea. Bwana Yesu asifiwe. The spirit of patient waiting. Watu wengi wame give up. Watu wengi wameachana na mambo ambayo walikuwa na kibisha katika maisha kwa sababu wameshindwa kungojea. Mungu anatazama aone kwamba ni kweli nimekuahidi utatajirika, utaishi manyumba kubwa, utafanya huduma kubwa, utahubiri sana, lakini utagojea haya majira yafike. Na hii tunaambia hata vijana, utagojea harusi ifike. Nifa, will you wait? The test of waiting. Kumbuka Sara in the book of Genesis. Anaangalia wamezeeka. Mume wake Abrahamu amezeeka. Anaambia Abrahamu aje, chukua Hagai. Huyu ni msichana. Mpate mtoto na kukimbilia. Kukosa kugojea. Lakini walipata mtoto. Alikuwa anaitwaje? Ishmael. Na niwaambie kwamba shida zingine tuko nazo saa hii ni kwa sababu ya Ishmael. Kuharakisha mambo ifanyike. Huwa ninasema kwamba shortcuts are always wrong. Ukifikiri ni shortcut unakuta kwamba ndio njia ile refu. Bwana Yesu asifiwe. Sara fikiria kuchukua Hagar kupatia Abrahamu ni kitu cha rahisi. Lakini faida walikosana. Na Mungu anaambia Abrahamu sasa fukuza huyu. Abrahamu anaangalia Sara, nifukuze ama nisifukuze? Sara akamwambia Abrahamu aje, hivyo Mungu amesema watoke waende. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo mengine tunakimbilia kwa maisha, tunaona ni ya faster faster. Faster. Siku hizi kuna deal mingi faster, very fast deals. Unasikia jina ikiitwa na hapo wash wash bra bra, unajua maisha. Ziko mingi huku. Tunatajirika haraka haraka. Lakini baraka ya Mungu, haleluya, lazima itakufikia katika jina la Yesu. Ishmael tunamuita mtoto ambaye si wa ahadi, lakini Isaac was a child of the promise. Abrahamu akamngojea Bwana. He waited upon the Lord. Hebrews chapter 6 verse 15 inasema aje? Hebrews chapter 6 verse 15 inasema hivi: na kwa hivyo kwa kuvumilia akaipata ile ahadi. Nasema, so after waiting patiently. This is powerful. Hallelujah. After waiting patiently. Si kungojea tu, but waiting patiently, Abraham received what was promised. Kuna ahadi Mungu ametuahidia. Tutakapongojea tutazipokea katika jina la Yesu.
Amen.
Unaona watu siku hizi hawana kungojea. Sometimes my wife huwa ananiambia, kwa nini uko impatient? Kwa sababu kuna kitu nataka kifanyike haraka haraka. Na tulia. Vipi? Hizo ni break mzuri unawekwa.
Tulia kidogo. Hiyo kitu itafanyika, tulia. Lazima tuwe tunaweka hiyo break. Tulia. Hata vijana tunawaambia tulia. Tulia. Sio? Ufinye hiyo button. Kutulia. Harusi itakuja. Haleluya. Sio sasa hivi. Tufinye hiyo button ya kutulia na kumngojea Bwana. Tukiharakisha ni kweli tukiharakisha mambo itafanyika. Lakini kwa kama Mungu alisema hiyo test utaishinda, lazima utaipitia tena. Lazima utapitia. Lazima hiyo jaribu likuje tena. Uweze kulipita. Ufaulu, upewe taji na ushindi. Tukifanya haraka haraka ni sawa. Ni sawa. Bado. Wewe harakisha, inaitwa kuharakisha syllabus. Siku hizi eh? Watu wanasema syllabus inakimbia sana. Ndipo watu wanasema syllabus inakimbia. Ukitaka kuharakisha syllabus, Ruth, harakisha. Lakini kama uliruka unit 10, utarudi wapi? Hapo unit 10 utapitishiwa hapo. Lazima upite. So after kungojea, Abraham akapokea. Kuna watu wanashindwa kungojea siku hizi. Lakini ukienda pale airport, watu wanangojea ndege masaa 3 hours waende Dubai. Lakini ukiambia mtu ngojea Bwana anakuja, inakuwa ngumu. Lakini wamama kungojea cabbage ikatwe pale kwa mama mboga, unangojea hapo mpaka inamaliziwa. Lakini ukiambiwa ngojea Mungu anakuja, inakuwa shida. Mungu atusaidie. In Jesus name. Na kungojea kuna baraka. Kungojea kuna baraka. Hata hii kanisa kuna pale Mungu anatupeleka. Hatuwezi kimbiza syllabus. Tunajua tunafika. Hatuna shaka. Tunajua Mungu anatufikisha. Hatutakibisha hiyo syllabus. Bwana Yesu asifiwe. Wakati magari itakuwa inapakiwa hapa kama wakati wa kesha, inafika katika jina la Yesu. And we know God is faithful. Biblia inasema kwamba he who has promised is faithful. Aliyeahidi ni mwaminifu katika jina la Yesu. So Isaiah 40:31 inasema they that trust in the Lord, they that wait upon the Lord. Let me read it. Isaiah 40:31. Isaiah 40. Nataka kumalizia sasa. Tuingie nafasi hiyo ingine. Isaiah 40 31. 40:31. Thank you. Haya. Nasema hivi. But they that wait upon the Lord. Kuna versions mingi. They that wait upon the Lord shall renew their strength. Ya Kiswahili, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Glory to God. Katika kungojea tunapewa nguvu mpya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna nguvu mpya Mungu nataka anipe, kwa sababu kuna kitu nangojea kwa maisha, kuna kitu nangojea kwa huduma, lazima nguvu yangu ifanyiwe upya. Jesus name. They that wait upon the Lord shall renew their strength. Na inasema, but be they shall mount up wings like eagle. Watapaa juu kama tai. But be they shall run and not grow weary. Watapanda juu, watapiga mbio wala hawatachoka. They shall walk and never faint. Watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Level tatu za kungojea Bwana. Ukiwa unatembea, wewe tembea ukingojea Bwana. Ukiwa unakimbia, kimbia, hautazimia bado ukimngojea Bwana. Ukiwa ni level ya tatu, utapaa juu kama tai, maana ulimngojea Mungu. Wakati ulikuwa unatembea, wakati ulikuwa unakimbia, Mungu akakuwezesha kupaa juu kama tai. Hallelujah. These are three levels lazima tupite. Kama ni kutembea, unajua kutembea ni wakati maisha yako haiendi haraka.
Amen. Yeah. Watu nasikia, hey, kuna kastruggle kidogo, kuna ka fulani, kaugumu fulani, maisha natembea tu kwa miguu, walking. But the Bible says they shall walk and never grow weary. Hatutachoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati maisha inatembea. Hatutaki ikwame, tunataka hata kama ni kutembea itembee. Hata mwimbaji aliimba kwamba kana nĩgũkuruma, kana nĩgũthiĩ na magũrũ, kana nĩgũteng'era, ndikũnoga. Amen. Afadhali haurudi nyuma, lakini kama ni kutembea, tutembee. Part B ni kukimbia. Maisha sasa inaanza kukimbia. Hali zako, biashara, unakuta kuna speed, unakimbia, bado unamngojea Bwana atende makuu. Na level ya tatu, Mungu anakutoa kwa kukimbia, anakufanya upae juu kama tai. Hallelujah. The levels of waiting lazima tupite katika jina la Yesu. Number 4 is the test of finishing. The test of finishing. Hili ni la kumalizia. Hili ni la mwisho la kumalizia. Na ni lazima wapendwa tumalize. Paulo anasema kwamba I have fought a good fight. I have finished the race. Kuna kumalizia wapendwa. Lazima tumalize. Kuna kumaliza ni si kwamba ni kupumzika ama kuondoka kwa dunia hii, hapana. Kumalizia ni kwamba ile hali ambayo unangojea Mungu adhihirike, anajidhihirisha. Unaingia katika level nyingine ya ushindi, level ambayo ina ushindi na breakthrough. Bwana Yesu asifiwe sana. The test of finishing. Are you going to finish? Amen. Wewe mwenyewe, are you going to finish? Tumeanza na wewe January kwa hii kanisa. Are you going to finish the year with you? Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Tumeanza hii huduma na wewe. Wewe niangalie vizuri. Tumeanza hii kazi RX. Tumeanza na wewe na Mungu ni mshahidi. Tutamalizia na wewe. Umeanza huduma na Mungu. Umeanza karama. Mungu ameanza kukutumia mwaka huu. Are you going still to finish with God? Bwana Yesu asifiwe sana. Are you going to finish? Kuna ile ambayo tunaita kakamba pale. Na tuliona jana Omanyala ameguza kakamba. Wale ambao wanatazama. Lakini najua wengi hawatazami hiyo mashindano. Wengine ni wrestling akina Francis. Ni watu wa leso. Amen. Sasa leso ilikuja kitambo na ikapoteza ladha. Uliza wazajimii wakati wa watu wale wakubwa wakubwa. Anyway, now kuna kuguza kakamba pale. Kakamba cha kumalizia. Kamba ya kumalizia imewekwa. Na ni lazima tuiguze in Jesus name. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha yako ya kawaida lazima uguze hiyo kamba. Usikie kwamba you're not struggling anymore. Umeingia level nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ya huduma usikie kwamba ile mwito uko nayo sasa Mungu ameanza kukutumia. Hauulizi maswali sasa. You have become a vessel. Unatumika na Mungu kwa uombezi, kwa kuimba, kwa kusifu. Unafika level sasa God has intervened, he has manifested in your life. Bwana Yesu asifiwe sana. The test of finishing. Je, utashikilia mpaka ushinde? Hata hiyo biashara yako kuna pahali unataka ifike, ushinde. Ushinde. Kuna watu siku hizi hata wakiwa kwa nyumba bado pesa zinaingia. Huyo ni mtu ambaye ameshinda kwa level fulani.
Amen.
Unapigia baba Peter anakwambia I'm working from home. Eh? Robert, sijana una work from home. I'm working from home. Lakini wengine tunang'ang'ana na matatu. Kuna strike tunakosa kwenda kazi. Lakini mwingine ako home, pesa zinaingia. Huyo ni mtu ameguza kakao.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Si Mungu atusaidie.
Amen.
Tuguze hiyo kamba. Hata ya pesa tuguze hiyo kamba. Tuache kujisumbua na mambo mingi. Hata nikwambia tunataka 2,000, hatung'ang'ani sana.
Kama hii amp tunainunua. Wale walikuwa kesha. Na Reverend Mbugua akaingilia kati. Wakati walikuwa kesha, sitauliza wale walienda mapema, lakini wale walikuwa kesha. Haya, na tunainunua in Jesus name. Na unakuta kwamba kitu kadogo kuna vile. Kitu kadogo kuna vile. Kuna vile. Sitaki kumaliza. Lakini tunajua kwamba kuna kitu tutasema tunafanya, hatung'ang'ani. Hatutang'ang'ana. Semeni amen. Unakuta mtu mmoja amesema, "Pastor, niachie hii nitafanya. Nikiwa peke yangu." Patricia, si hiyo wakati ifike Jesus name. Mimi pastor, ni wakati 1 2 hao wacha washirikie hiki kitu. Hao wengine wangojee hiyo ingine. Siseme amen kama uko na imani. The test of finishing, lazima tutamalizia. Biblia inasema Philippians chapter 1 verse 6, aliyeanzisha kazi njema ndani yetu atakuja kuikamilisha. Hata nasi yule ambaye ametuita ni mwaminifu, na ile kazi ameanzisha na vile tunamhudumia na mambo ambayo inahusu maisha yetu ataikamilisha katika jina la Yesu. So do not lose heart. Do not lose focus. Utamalizia katika jina la Yesu. Tusimame na miguu yetu sasa. Tusimame na miguu yetu. Tumeongea kuhusu the four tests in life. One is the test of the valley. Wakati hautakuwa na kitu, bado utashikilia wokovu. Wakati utakuwa chini, bado Mungu atapokea kafara yako. Number two, the test of the mountain. Wakati utakuwa nazo, wakati utapata breakthrough. Je, Bwana Yesu asifiwe sana. Na number three, the test of waiting. Are we going to wait? Are we going to wait mpaka Mungu ajidhihirishe? And number four, the test of finishing. Nafasi ya kumalizia na kuona matokeo. Kwa dakika moja nataka tuende mbele za Bwana. Anaambia Mungu, natamani kupita hii mitihani, natamani kusimama wima, natamani kupita hata wakati nitajaribiwa na jaribio la bonde, the test of the valley nitapita, na jaribio la test of the mountain nitapita. When I will be successful, Lord, ukinijaribu nitapita katika jina la Yesu. Ayubu anaambia Mungu, najua kwamba Mungu ananipitishia haya yote ndiyo nitokee kama dhahabu. Wapendwa, Mungu anataka tutokee kama dhahabu. In the name of Jesus, the test of waiting, can we wait upon the Lord? Kuna hali fulani unangojea Mungu atende, kuna ombi ambalo uko nalo mbele za Bwana. Mungu anatazama kama utapita jaribu la kumngojea. Biblia inasema in the book of Psalms 40 kwamba Daudi akamngojea Bwana, Daudi akamngojea Bwana kwa subira. Mungu naye akamjibu, akamuinua, akatia wimbo mpya ndani ya kinywa chake, akakanyagisha miguu yake panapo nafasi. If you wait upon the Lord, there will be a new song in our mouth. The Lord will establish our feet. The Lord will give us a new testimony in the name of Jesus. Baba ni asanti, hii kazi ni yako, hii huduma ni yako, hili kanisa ni lako, oh, huu mwito ni wako. Twatamani kupita jaribio za maisha, jaribio za ukawaida in the name of Jesus. Kama washirika tupite jaribu la kwanza, la pili, mpaka tufinish, mpaka tumalize in the mighty name of Jesus. Lord, we honor you and we bless you. Tunakushukuru Mungu, tunajua mwaka huu ni wa mavuno, na tukifika mwezi wa Disemba, Baba, twatamani kila mmoja akuwe na ushuhuda wake wa matokeo, ushuhuda wa ushindi, ushuhuda wa breakthrough, ushuhuda wa mapato, ushuhuda wa kumalizia katika jina la Yesu. Tusaidie tusimame katika wokovu, hata wakati tutajaribiwa, Baba, tusimame, tushinde na tuimarike katika jina la Yesu.
Baba, tusema ni asante, tuinue jina lako. Hata wakati kanisa litajaribiwa, tutashinda, tutasimama katika jina la Yesu.